Ridhika na ulicho nacho. Nyie si vijana, kuna mwanamuziki amepotea siku hizi anaitwa 20%. 20% bana alitoa prescription ya maisha, mimi naitumia. Akasema cha kwanza, kubali mapungufu yako. Cha pili, ridhika na ulicho nacho. Cha tatu, ongeza kipato chako. Cha nne, chunga tamaa mbaya. 20% angekuwa Profesa Msanjila, hiyo quotation kila mahali ingekuweko, kwa sababu amesema profesa. Lakini that young man, a musician, sijui from Tandale, akatoa prescription ya maisha, vitu vinne, na mimi naviishi hivyo.
Kama ulivyomsikia hapo Waziri wa Madini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doto Biteko akizungumza kuhusiana na msanii wa muda mrefu 20% kuhusu wimbo wake na yale maneno ambayo ameyatumia kama nguzo tano ambazo unaweza kuzitumia kwenye maisha yako kila siku na zikaweza kukusaidia. Sasa Ayo TV na kusogeza kwake msanii mwenyewe 20% ambaye tulifanya mahojiano naye kuhusiana na swala hilo. Aliipokeaje kauli ya Waziri Biteko na anaizungumziaje kuhusiana na uandishi ambao yeye aliutumia miaka mingi lakini umeendelea kuishi mpaka kwenye kizazi cha hivi sasa? Umesema nyimbo zako hazina utofauti na kasida wala gospel kutokana na maudhui yaliyoko ndani. Miongoni mwa wimbo wako ambao unatumiwa kama funzo ni ambao uliimba vitu vitano. Chunga tamaa mbaya.
Tuliza moyo wako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako, Chunga tamaa mbaya.
Chunga tamaa mbaya. Hayo ni maneno matano makubwa sana. Hebu tukumbushe hizo uandishi wako ulifikiria nini?
Unajua kila binadamu ana moyo. Tukiachana na wanamuziki, wanasoka, wana masumbwi, lakini kila mmoja ana moyo. Katika moyo kuna mahitaji, kuna vitu unapenda, kuna vitu una uwezo navyo, kuna vitu unaweza tu kuvipenda lakini hautawahi hata kuvikaribia. Lakini ni vizuri kwamba ukasubiri kile ambacho Mungu amekupangia kuliko kutafuta kile ambacho wewe unataraji au unakitaka. Yeah.
Kina unajua mambo matano wakati nakuuliza miongoni mwa viongozi.
Pale ulikuwa unaongelea habari za wimbo tu, ukaongelea habari hizo, lakini vile vile muda mrefu sana hiyo, mbona nyinyi mtu mmechelewa kuiona, muda mrefu sana lakini vile vile tuwatoe watu hofu.
Lakini uliona hiyo clip ya waziri eh?
Sisi ni binadamu wadogo, lakini hatuna sababu ya kuonekana wadogo hata siku moja, kwa sababu tunaposema leo hii tunaongelea panyarodi, akili ya Mtanzania wa hali ya kati anawaza panyarodi ni yule mtoto aliyekosa elimu au matunzo, lakini aliyefanya elimu hakuna ni nani? Ni wewe Mtanzania mwenye hali ya kati na wa juu. Aliyefanya mpaka watu hawana matunzo ni nani? Ni wewe Mtanzania wa kati na wa hali ya juu. Kwa hivyo tunavyosema kwamba tunasema mtoto huyu ni mdogo, kwa hiyo tusimpe nafasi yake, hapo tunakosea. Ndio maana unakuta waziri wa madini huyo ni mfano, lakini kuna watu wengine pengine ni wakubwa kuliko hata waziri wa madini, huwa wanaelewa kile ambacho sisi tunakifanya. Yeah, lakini wachache ambao wanaweza wakajitokeza mbele za watu kama alivyojitokeza Mheshimiwa Doto Biteko na kusema 20% mimi amenipa mwongozo kwenye maisha. Huwaga nafuata mwongozo wake. Hata mimi mwenyewe hiyo kauli inanifanya nijisikie nione kumbe hata kama binadamu mwingine hasikii kishindo changu nikitembea, mimi mwenyewe tu nikisikia kinatosha. Yeah.
Umetisha sana.
Yeah.
Big up.
Doa.